Makombo, kanisa linakula makombo. Mama wa Sarepta anapakwa na Elia usoni. Elia anampaka usoni, anamwambia mama, usidanganyike, mimi nimekuja kukupaka kitu mama, niamini tu. Mama akaenda akafanya kama alivyoagizwa na nini maana yake Mzee Jacob? Watu wa Mungu lazima wachague kutii, wasipotii watakufa hakika. No way out. Muulize Adam na Hawa. Watu wa Mungu lazima wachague kutii. Si mnakuja kanisani na viburi. Kambi limegharimikiwa na watu wameweka msauzi, wewe ndio unaleta mimba ya wiki mbili kuja kusinzia kama sio kiburi. Si ukasinzia nyumbani kwako na kwenye alizeti. Kwa nini usinzie? Hebu wasiosinzia nyosha mkono, wanaosikiliza nyosha mkono juu. Wanaosikiliza nyosha mkono juu. Punga mkono kama tuko pamoja. Unakuja kwenye kambi la watu kusinzia. Usimwangalie mwenzako wewe mzee, si hiyo ni kero, kaa na mke wako utulie. Unafikiri kwamba tungekuwa na gawa neti hapa za kina mama wenye mimba, kuna mama angekuwa amelala? Si ni dharau tu. Watu wa Mungu lazima wachague kutii, wasipotii watakufa, ila wakitii wataokolewa. Mama wa Shuni, umeolewa, unautii kwa mume, sio maelezo. Na swali pasa, mwanamume akileta nyodo na mnyonga, jamani, akina mama. Yupo Mungu wa Ibrahimu. Mzee unayevunja shingo kama mwanamke. Hivi niulize hivi, Masanja, hivi kama makambi maana yake ni utakaso, familia ngapi hapa zimekuja inapocheka inapumua mkate, inapocheka inapumua damu za watu. Zaka ni mioyo ya watu. Washiriki wote wanaokula zaka wanakula mioyo ya watu, ni Freemasoni. Ni Freemasoni ngapi zimo ndani ya kanisa? Na zinacheka tu, hazijaona hata aibu. Pasa namshukuru Mungu. Ulipozungumza tu kwenye upangaji niliguswa, nikamwambia mume wangu acha ujinga. Tumeanza kama msingi japo kakubwa pasa. Twende ukakaombee pasa. Ninyi wapo kama unaenda unaombea. Ikisha kuwa nyumba ukitembelea utalala sebuleni, unajua pesa dunguru dunguru hata shuka mpaka la masaa 5. Sikiliza. Unapogusa kipande cha mkate matokeo yake ni yapi? Sikiliza. Unapogusa kipande cha mkate wa Elia matokeo yake ni yapi? Sikiliza. Unapogusa mkate wa Elia matokeo yake ni yapi? Sikiliza. Matatizo 20 ya mwizi wa zaka na sadaka. Namba 1, kukosa heshima kwa Mungu. Kuna watu hawana heshima mbele za Mungu, wanakuja kanisani wako uchi kama wanyama kwa sababu dhambi inapofusha. Namba 2, mapambano na vita kwenye familia mpaka makanisani, majambazi wa zaka. Namba 3, wanaamini kipande cha Biblia. Namba 4, ni wabinafsi, wana malimbikizo ya mali. Namba 4, hawaiamini Biblia. Namba 5, wamerudi nyuma kiroho. Namba 7, anasema wanauelewa kidogo. Namba 7, anasema hawajakomaa kiroho. Namba 8, anasema wanawakomoa wachungaji. Hapo nitulie kwanza. Mwizi wa zaka yoyote yule anapogusa kipande cha Elia, tegemea kwenye nyumba yake matatizo 20. Hapo nimekumegea 10. Labda nionje na laana kidogo za mwizi wa zaka. Laana 10, laana 10 za mwizi wa zaka na sadaka. Namba 1, anaibiwa, analaaniwa aingiapo, analaaniwa atokapo, analaaniwa kwa magonjwa, laana ya umasikini wa mtandao, familia nzima, familia zao, mali zao za mikosi, laana Kujirudia rudia, laana mashambani, laana mjini. Wewe cheza na kipande cha Elia. Ni afadhali ucheze na kipande cha Kwilasa, mnaweza mkarudishiana, ila kipande cha Elia, kipande cha Elia hicho ni chakula cha wachungaji. Kama wanao unawalisha zaka, waingiapo chuo kikuu na watokapo chuo kikuu watarudi kama walivyo. Wanatuma maombi ya kazi ni mikosi. Wakija wachumba wanaona miguu imejipinda kama ya kwale. Sikiliza, kipande cha mkate wa Elia kinaleta laana. Hebu inamisha kichwa chako. Inamisha tu kichwa chako kwa kawaida. Si ni cha kwako, sio cha kuku. Ujiulize maswali haya. Hivi nitaendelea hivi mpaka lini? Mwisho wake ni nini? Nifanyeje sasa? Inua kichwa chako baba. Sijaleta maombi ya siku 10. Inua tu kichwa chako na uwe huru. Umeshalikomoa kanisa la Shunu. Wewe ni mjanja. Ili utoe zaka yako ina masharti kibao. Ndio maana unaona leo familia zetu zimejaza stoko za mabinti. Roho ya ukarimu imepotea. Zamani mama wa Shunu, ukipita kunywa maji kwenye familia yako, unapewa maji na bonge la kipolo, unagonga na mamichembe na viazi. Leo kwani tuliojaza stoko ya mabinti kuna nini? Mtu anapita kunywa maji, mtoto anakatwa jicho. Wewe binti anajikata. Mama amesema maji hayapo, baba yangekuwepo tungekupa tu. Sisi ni wakarimu tau, tunaongoza wa Mhongolo. Kweli kweli, kipande cha mkate wa Elia ni 1 ya 10 ya mapato yako. Vilio viwili vinalia. Elia analia, analionyesha kanisa la Waadventista wa Sabato ya kwamba muda si mrefu mlango wa rehema unaenda kufungwa. Mapigo 7 kwa watu waliofungiwa mlango wa rehema wakiwa na zaka zao zimeshakuwa mlima. Siku ya Sabato tuna nyumba ya mchungaji Mzee Ngaya na mke wake, njoo hapa. Mzee Ngaya kama yuko hapa, hajafika leo. Mzee Amos Ngaya, njoo mzee na mke wako kama yupo. Asante. Kisikia siku za makambi unaacha duara mzee. Kuna watu wana vibanda vya energy vya 7,000. Unakwama kuja kwenye makambi kwa sababu ya kibanda cha energy. I say. Nikutabiria tu mzee Ngaya na mke wako live. Kazi yetu wachungaji, tembea tu mama kifua mbele. Ukiolewa na mtu wa maana, mama mzee anakusindikiza. Kuna watu unaogopa hata kutembea na mwanamume, viatu vinacheka kama za bata. Pungia mkono mzee Amos Ngaya. Sawa. Tembea tu mama uje hapa, mimi nimeshamaliza. Na hivi kwamba hawa ni wakuhubiri kama darasa la ubatizo. Mzee Ngaya, tuna ujenzi wa nyumba ya mchungaji wako siku ya Sabato. Na wewe sio tajiri, ni mtu wa kawaida. Nakupa bahasha yako na ya mke, mkafikirie sana kwamba mnamfanyia nini Mungu. Yaani ni afadhali majengo yote isitoe, wewe ulete sadaka yako tu mzee kwa uaminifu. Na sitakupangia, kwa uaminifu wote. Nipatie bahasha baba. Watu wa Mungu lazima wachague kutii. Unafikiri wewe nitakuita na mume wako nini mlishaliumiza kanisa? Sitakuita. Andika mafungu. Wewe ni wa mafungu, chukua mzee wangu. Chukua na ya mama. Mama, takasa nyumba yako mama. Jenga safina. Acha wasanii waliozizuia, nendeni wazee wangu. Kwaya Shono simama juu. Hapo hapo hapo. Kwaya ya majengo sijaiona. Hebu kwaya ya majengo njoni hapa. Kwaya ya majengo iko wapi jamani? Haipo. Njoni akina mama hapa. Njoni, njoni kwaya ya majengo, leta wimbo mmoja.
Wakati wanaimba kwaya ya majengo, ninyi hamtatoa hela. Ninyi mmekuja wageni wa kambi, tumewagonga na wali, hamuna hela. Ninyi ni waimbaji na show. Si akina mama kambi roye na uamsho. Njoni mchukue bahasha, tawanya wote, tawanya wote. Mtu ametoka Maganzo, robo tatu ya washiriki wa Maganzo wana nafasi kubwa, naona akina mama na miwani, hakuna nyawelija.